Wasahlan wanafunzi, karibu tena katika shughuli za Kiswahili, shughuli ambazo ni gredi ya 5 zinatupeleka moja kwa moja kwenye mada ya uwakifishi, kwani leo ningependa tujifunze namna au jinsi ya kutumia kikomo. Hii hapa ni alama ya kikomo. Je, kikomo ni alama ipi? Kikomo ni alama ya uwakifishaji ambayo hutumika ama tunatumia pale mwisho wa sentensi. Unapoandika sentensi yako na ukafika mwisho, basi hakikisha umeweka alama ya kikomo. Utakuwa umewakifisha sentensi yako sawa kabisa. Katika uandishi wako wa insha pia ni bora kuweka kikomo mwisho wa sentensi. Kwa hivyo hebu nipate maana ya alama ya kikomo. Ni alama ya uwakifishaji, alama ya uwakifishaji ambayo huwekwa mwishoni mwa sentensi. Kila sentensi unapofika mwisho, weka alama hiyo ya kikomo. Tupate mifano ya kikomo katika sentensi. Mifano katika sentensi. Hebu fikiria sentensi yoyote ambayo waweza andika. Ninayo sentensi ya kwanza, mtoto yule ni mgonjwa. Kumbuka kuanza sentensi yako pia kwa herufi kubwa tulivyojifunza katika somo la hapo awali. Mtoto yule ni mgonjwa. Weka alama ya kikomo. Sentensi ya pili, Kiswahili ni somo la kuvutia. Kiswahili ni somo la kuvutia. Kikomo. Mfano mwingine, tafadhali naomba tarakilishi yako. Tafadhali naomba tarakilishi yako. Mfano mwingine, mwalimu yule ni mfupi. Mwalimu yule ni mfupi kama nyundo. Mwalimu yule ni mfupi kama nyundo. Alama ya kikomo. Basi kumbuka kwamba kikomo ni alama ya uwakifishaji ambayo tunatumia mwisho wa sentensi. Kumbuka unapoandika insha yako, unapoandika kazi ya mwalimu katika somo lolote, somo la sayansi, hisabati, Kiingereza, unapofika mwisho wa sentensi, kumbuka kuweka alama ya kikomo. Basi ningependa mwakifishe sentensi hizi katika zoezi la leo. Zoezi la uwakifishaji kutumia kikomo. Basi ninazo sentensi ambazo nimeandika kwa ile hali ya kawaida. Ningependa uwakifishe sentensi hizi. Zoezi: akifisha sentensi hizi. Akifisha sentensi hizi. Sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza, samahani sijakuelewa. Samahani sijakuelewa.
Weka kikomo. Kumbuka kikomo tunaweka mwisho wa sentensi. Maji ni uhai. Weka alama ya kikomo pale. Fatuma ni msichana mlafi, kwani yeye ni mlafi kama fisi. Sentensi nyingine ambayo utakifisha ni kwamba vitabu vyote vimeuzwa. Vitabu vyote vimeuzwa. Ya mwisho, naomba unisubiri. Naomba unisubiri. Basi akifisha sentensi hizi kwa kutumia alama ya kikomo. Kumbuka alama ya kikomo ni alama ambayo tunatumia mwisho wa sentensi. Kwa hivyo, unapoandika insha, tafadhali katika somo lolote ukiandika sentensi zako, unapofika mwisho, kumbuka kutumia alama ya kikomo. Natumai mmelifahamu somo hili letu la leo. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.